Sawa wangwana, sawa wangwana, sawa wangwana, sawa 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 wangwana, sawa wangwana, sawa wangwana. Your Excellency, the Deputy President of this Republic, the senators present, Mama County, wabunge wenzangu, viongozi wa dini, MCAs ambao wako, viongozi wa serikali tukiongozwa na wa County Commissioner na wakaaji wa Kieni West. Asubuhi ya leo ama adhuhuri, hamjamboni? Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Kule nyuma ni aje? Asanti sana. Mgeni wetu naibu wa rais, kwanza nichukue na fursa hii nikukaribishe katika eneo bunge la Kieni. Your Excellency, it is not lost on us. Hatujasahau sisi. This is your third times. This is your third time tangu uchukue hatamu kama naibu wa rais wa Kenya hii. We can't forget that on 31st January you are with us in Endarasha, tukikagua na tukianzisha upya ujenzi wa barabara kutoka Endarasha kwenda Charity, kwenda Watuka, kwenda Mbarigo, kwenda mpaka Berefiew. Your Excellency, the work has been going on until the rain started raining heavily. We are now looking forward that the contractor will be back on site. Your Excellency, like a month ago we were with you in Kieni East, tukipeana title katika shamba letu la Mwishweri. 3,000 titles, you facilitated, it happened, and you brought with you His Excellency, the President of this Republic. A month, no less than a month later, you are here empowering Mama Mboga, Boda Boda, na wengine. That is the sweetest. Your Excellency, that was our campaign message that we give to our people. Ya kwamba tukipata nafasi hivi, tutakuja kurudisha mkono wa asante. Na ndio leo tumekuja hapa, tuko watu kama 5,000, mama mboga, kila aina ya wachuuzi wandogo wandogo. Ndio tukipata nafasi tuwaweke mbele, tuwatupe mbele. Shauri tulisema, nyinyi watu wa Kieni, mkipiga kona tutapiga na nyinyi hiyo kona, mukilala chini tutalala kifudifudi nanyi. Sisi na nyinyi tugutura ta ikinya na thi tutikarekania, tutawashika hivyo hivyo. Ona mwarega tũrĩtindaga manyũmba-inĩ manyu tukĩmwĩra, we have no better friends than you. You are our best and we cannot get better than what we get from you. Your Excellency, tukiwa hapa shauri hii tutafanya tuwasaidie hawa. But Your Excellency, I want to say one thing. Katika hii eneo bunge la Kieni, wakati tulikuwa Endarasha, there is something we talked to the people of Kieni West. They have the most organized milk system, and we are producing over 100,000 liters of milk. And this milk does not give us proper and full value until mpaka tuiweke kwa packet, tuiuze kama Githunguri, kama Mukurweini, kama Nyara huko Nyandarua. That is the only way we'll get our full value for our milk. For the reminders, tulisema, and the budget we got from the people of Kieni West is at 550 million. Tutakuwa tumenunua mtambo na kuanzisha, tuweke yogurt, tuweke butter, tuweke ghee na tuweke long life milk. This is what the people of Kieni West requested from you in your last visit. Besides that, Your Excellency, hapa tuko pali tumefanya hii sherehe leo. This is the place nimekuwa nikiingia kwa ofisi yako. Na mimi niseme niko na furaha leo ninaongelesha naibu wa rais bila kutetemeka miguu.
Na kufikiria kulia ama nitasemwa nini. I am so happy that I'm talking to you like my younger brother. Ijapokuwa hii mtu naona hapa ni mbaya sana huyu seneta wetu. But my best friend in this congregation is Mukami. Because, Your Excellency, for many times I can't remember, I felt I'm using the taxpayers' money for nothing because there is nothing I was delivering in Kieni. Shauri hata mimi nikaandika barua, sio mara moja, sio mara mbili, mara tatu ya kuresign hii kazi if I am not going to be of value to the people of Kieni. Lakini huyu mama kila nikimwambia majukumu yangu anararua hiyo makaratasi, anaambia, "Go and think again." I thank you, Mukami, because for now I am here in front of these people delivering a mega project. Your Excellency, tukiwa hapa na ukikumbuka mara ngapi, sijui mara tano mara sita nimekuja kwako, tumekuwa tukiongea juu ya hii uwanja. This is a 4 acre piece of land. Na ile nilikuambia na yote nataka kuconfirm to these people that we have gotten what I asked you to do. Thank you for being there for our people of Kieni West. Pahali tupo, watu wa Kiawara wamesema, and I know because I'm their member, they don't have a hospital. Na hii kiwanja wamesema kitu ya kwanza ni kujenga hospitali, ni kujenga level 3 hospital. Si ndio tulisema watu wangu wa Kiawara? Na mimi mkaniambia nikileta hospital na niweke ikiwa level 3, hiyo maneno ingine nifuatishe. After level 3 hospital, Your Excellency, on Monday this week, kupitia kwako na ofisi yako na ofisi ya Earth and Housing, tumepata 320 affordable housing units. Kupitia ofisi yako, Your Excellency, hapa tumepata Huduma Center that is going to start here any other time. Your Excellency, nilifikiria ni mchezo wakati nilikwambia tukiweka 300 and 320 units here, watoto hawatapata shule ya kusomea because we have a very small hospital. Kupitia ile gazeti notice zimetoka Monday, hii shule yetu ya Kiahuko tumepata 10 new classrooms ile itajengwa pamoja sababa na hospitali yao watu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Na hiyo maneno tunaongea, Your Excellency, hii watu unaona hapa, a big majority of this group wanatembeza vitunguu pale on our highway. They learn this town kupitia kuzungusha viatu kwa hii magari inaenda Nakuru, Kisumu na kwingineko, ndio wanauzia viazi. Na kupitia kwa hiyo kazi kidogo kidogo, they have been able to learn the fastest growing town, I think, in Mount Kenya. I think in Mount Kenya. This is the fastest growing town. Na ni katika kazi ya uchuuzi, si biashara kubwa kubwa, ndogo ndogo. Your Excellency, nikiwa hapa na kupitia kwa hao watu, there is one thing I told them. Hakuna mtu wa kutembeza viatu atakosa basari ama afunge kazi aende akaombe basari. Tunawapelekea basari pahali kwao nyumba, pahali yao ya kazi, na wakipata mtoto university na college, nimewaambia hiyo ni kusomesha free of charge. Ndio mtoto wa mtutu mtu wa kuuza ekana tiguo mundu wakwe mwana wa mundu wakwendia itũngũrũ rĩ, ĩtatiugire athome nginya university na niĩ ndĩhe, na akorwo nĩ college athome na niĩ ndĩhe, na gũtirĩ gũthiĩ kwara raini kwa basarĩ, nĩgetha na inyuĩ mũhe ciana cianyu gĩtĩo atĩ no ikinye university. This is me and these people. We are so intertwined. Our thoughts are how we can uplift ourselves. Your Excellency, I don't want to take much. But before I invite you to this podium, there is only one thing I want to remind you. Wao watu Kutoka eneo lote la Kieni, East West, wameniomba because they have missed a number of items. Hii watu hawana ile Mau Mau Road haipitii Kieni. Mau Mau Road haipitii Kieni. So we have missed budget on that. Hapa na Kieni hatuna Cherry Fund ile ya kahawa. Hapa Kieni hatuna pesa ya majani, ama tuko nayo? Kwa hivyo, Your Excellency, hii watu wameniomba kitu moja. They know we have very bad roads, but they know we also get a lot of problems when the drought comes. Wameniomba maji, maji, maji. Wamesema kitu ya kwanza ni maji, ya pili wameniambia nikwambie ni maji, ya tatu wameniambia nikwambie ni maji. Hiyo mabarabara itangoja kidogo, lakini tukilima afadhali tutoe chakula chetu na trakta kule mashamba yetu, lakini maji tukuwe nao ya kilimo. Kwa hiyo shauri hapa tunaweza sema siasa, siasa, siasa. Tumalizie hapo kwangu, ndio tukupatie nafasi, na ni asanti sana, na ndio tumefanya hii kiwanja tukaweka katikio turarĩmire ira nigetha munene oke kiwanja gĩkĩ nĩ vacant ĩtiguo. Otherwise, Your Excellency, I cannot sit down without saying we work very closely with the PS Alex Wachira Watoto katika uenezaji wa sitima maeneo haya. Thank you so much, PS Alex, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũhete thitima na ũingĩ. Ngĩũka gũkũ thitima yarĩ at 39% connection. Now we are at 66% connection. That's a big, na kazi inaendelea, sio? So kwa Wachira na ithe tũtikĩmwĩrire thengio na hiyo ingine Mwangi tutaongea tukiwa na tomorrow. Your Excellency, I want to take this opportunity to invite you to talk with your people. They love you. They love you. Wanakuenzi vilivyo. Karibu, makofi ya rais, makofi ya rais. 1, 2, 3.